Na huku hayo yakiarifiwa, hali imeendelea kusalia tete katika eneo la Angata Barikoi mpakani mwa eneo la Transmara kaunti ya Narok ambako watu watatu walipigwa risasi kwenye mvutano wa ardhi. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja leo ameongoza maafisa usalama kuzuru eneo hilo huku akiagiza kuhamishwa kwa maafisa wakuu waliokuwa wakihudumu katika eneo hilo. Na kama Crispin Otieno anavyoarifu, Kanja amesema polisi aliyehusika na kufyatua risasi kuwaua watu hao atabeba msalaba wake.
Siku moja baada ya machafuko kukumba eneo la Angata Barikoi, kikosi cha usalama kikiongozwa na Inspekta Jenerali Douglas Kanja kilitua katika uwanja wa shule ya msingi ya Angata kwa lengo la kupata suluhu ya kudumu. Wenyeji waliofika hapa kwa takriban saa moja wakisimamisha mkutano hadi pale mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno atakapoonekana. Maafisa hao walilazimika kutuma ndege kwa kiongozi huyo ndio mkutano huo kuanza rasmi. Kanja ambaye aliambatana na mkuu wa idara ya DCI Mohamed Amin wakitoa nafasi kuwasikiliza wenyeji waliojawa na ghadhabu na maswali chungu nzima.
Naomba unisikilize kwa makini. Unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima. Alafu polisi ameua watu. Nimekuhesabia ya kwanza huko nani ya pili. Alafu jana sita imekuwa. Ni polisi ina uniform kama ya kwako.
Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili? Inatengenezwa ya kwanza alafu unaunganisha ingine ya pili. Sasa ni sisi au ni nyinyi?
Viongozi wa Transmara waliohudhuria mkutano huo pia wakielezea ghadhabu yao na uhalisia wa mambo, wakitaka mabadiliko ya mara moja kwa wakuu wa usalama eneo hilo.
Nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County Commissioner was not aware of any operation here. County Commandant was not aware of any operation here. How do you order an operation of that magnitude without even informing the county commander? And I don't even understand whether you know it.
Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi, IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end. And that person is in uniform. Surely, IG, you don't want that to be your legacy.
Kanja aliponyanyuka kuhutubia umma akisema uchunguzi wa kina tayari umeanzishwa kufuatia kisa hicho, akitaka kila mmoja kubeba msalaba wake.
Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Tuko pamoja.
Hayo yanajiri wakati ambapo barabara kadhaa zilisalia kufungwa eneo hilo kwa siku ya pili, shule kadhaa za umma vilevile zikisalia mahame tangu vita kuzuka hapo jana.
Na japo hali ya utulivu umeanza kurejea katika eneo hili la Angata Barikoi, wenyeji wanasema kwamba watahakikisha kwamba wamebeba msalaba wao na kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, eneo la Angata Barikoi, kaunti ya